Weka imani kwa Mungu aliye hai. Acha kuwa na mashaka na Yesu Kristo aliye hai. Usiweke mashaka kwa Yehova. Wewe muamini kwamba Mungu ataingilia katika shida ulionayo kwa namna moja au nyingine. Pale ambapo akili za kibinadamu hazina matunda, hapo ndipo Mungu anaingilia na kuleta ufumbuzi katika shida ulionayo. Kwa kuwa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mlima unaonekana popote ulipo. Manake mtu anayemtegemea Bwana utamuona maisha yake tu, anakuwa si mtu wa mashaka mashaka, si mtu wa hofu hofu, ni mtu anajua anachokiabudu, ni mtu anajua anachokiamini, ni mtu anajua tumaini lake liko wapi. Si mtu wa kubabaishwa na waganga njaa wa mjini hapa Dar es Salaam. Ni mtu anajua kwamba yuko Mungu juu mbinguni aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa watu wote watajua kabisa huyu mtu mtaani kwetu hakika ni mcha Mungu, hakika anamtegemea Bwana. Sema amina. Anayemtumainia Mungu hayumbishwi na chochote. Hata umwe, hata pate shida yoyote, bado atasema Yesu Kristo ndiye Bwana katika maisha yangu. Hata kama hana pesa za kutosha kwenye mahitaji yake, hilo halimuyumbishi katika imani yake, bado anaamini kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu katika maisha yangu. Hata kama hauna fedha, hata kama hujaolewa, ni binti hujapata mchumba, hiyo haikufanyi umwache Yesu aliye hai. Bado utasema Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika bali wakaa milele. Lakini Mungu anasema anawalinda kwa kuwazunguka. Kama vile milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata